Mtaa gani? Unajua kila siku mimi nakuona unapita pita hivi, sijui unaishi mtaa gani?
Mimi naishi hapa London.
London. Ah. Sasa dadangu, mimi kuna kitu nilikuwa nataka tuongee. Utaniwia radhi kama nitakuwa na kuudhi.
Nakusikiliza.
Unajua nitaongea haraka haraka kwa sababu ya muda pia na wakati. Huenda nikawa nakuchelewesha vile.
Hata hivyo naangalia dakika zimefika.
Dadangu, mimi nakupenda kusema kweli. Nakupenda. Tena niko na upendo wa kweli kwako. Hayo ndio ilikuwa maombi yangu. Sijui kwa upande wako utaniambiaje dadangu.
Ni hapo kwangu sina jibu, labda nipe muda fikirie.
Muda tena, mbona mambo ya kizamani tena dadangu? Sasa mambo ni digital. Tunaenda na wakati.
Ah, hayo ya zamani ndio nazoea mwanangu. Siwezi kupajibu hapo hapo.
Kwa nikupe muda gani dadangu?
Wewe nipe muda nitafikiria, nitakujibu lako.
Sasa ndio niambie ni muda gani?
Wewe nipe miezi 2.
Ah, miezi 2 tena. Hata sio siku 2, miezi 2.
Bwana Mjasiri na mtoto wa skuli mnafanya nini?
Kuja.
Sasa ni mtaa ngapi?
Ah,
Yaani mtoto anakuwa na mtoto wa shule utafanywa nini?
nyumbani
Mtoto anakaa na mtoto wa shule afanywe nini?
kutashandwa.
Mbona mnakuwa na roho za kibilisi bwana?
Si ibilisi, ni kushandwa, utashandwa.
Si ibilisi. Najikuta mwenyewe nishawahi hivyo hivyo mnaanza kunizengua tena niletea mashetani.
Tulia. Huyu anafanya vibwanga mbwanga hapa. Tunabidi tumpeleke kwa mzee wa mtaa afanye nini?
Wewe unaenda shandwa, wewe utashandwa.
Ama unataka ngoja.
Wajua ndio mwanizengua hivyo. Kushandwa ndo nini tena?
Oh, ataka anajifanya ajui.
Oh, hujui kushandwa?
Tuende tukamwite nani?
Subiria hapo. Tunaenda kuitia mzee.
Tumwite baba yake na mama yake akuja kuonyesha hao kushanda.
Na babake, kama unakumbuka ile sinema Bruce Lee, ndo babake, si ndio?
Ndio babake utashandwa bro.
Mtashandwa. Mtashandwa tena.